Labda nianze na meneja wa timu hii Bwana Mundhir Abu. Hebu tueleze ni maandalizi yakoje, kwa sababu mnashiriki kwa mara ya mwanzo. Maandalizi ya timu yenu yakoje sasa hivi kabla ya kushiriki katika mashindano haya kule Brussels wiki ijayo?
Maandalizi ya timu yetu kwa sasa ni mazuri, tunafanya mazoezi kila siku na pia tumejiandaa kwenda kufanya haya mashindano na tunaamini kama tutafanikiwa na tutaweza kuchukua ushindi.
Ni vizuri sana. Bwana, turudi kwa Captain Said Abui. Kwa mujibu wa timu yako, kikosi chako, unalizungumziaje swala hili la maandalizi na kwa upande wako maandalizi yakoje?
Maandalizi kwa upande wa timu tupo vizuri na tumejiandaa kwenda kushindana, sio kushiriki. Maandalizi kwa upande wa timu tupo vizuri na tumejiandaa kwa hiyo wajiandae kwa timu mpya ambayo imeingia kutoka Glasgow, Uingereza. Tumejiandaa kwa kweli, kwa hiyo shughuli itakuwepo.
Naam, asante sana. Turudi kwa meneja Mundhiri.
Naam.
Ni kitu gani hasa kinawapa confidence, yani kujiamini sana kikosi chenu, hasa ikiwa inatajwa kwamba kikosi chenu ni kikosi chenye damu changa nyingi zaidi kuliko vikosi vingine? Ni kitu gani zaidi ambacho kwamba kinawapa nguvu ya kujiamini kiasi hicho?
Kitu ambacho kinatupa nguvu ya kujiamini ni kwa sababu timu yetu ina wachezaji wadogo na wanafanya vizuri. Kila tunapokwenda tukishiriki tunafanya vizuri na pia tunafanya mazoezi, na kikweli timu yetu ni timu ambayo ina taratibu nzuri.
Taratibu nzuri kinamna gani Bwana Mundhiri?
Taratibu nzuri kama mazoezi na nidhamu, na pia wachezaji kuwa na communication. Yaani maendeleo ni mazuri ya timu yetu na watoto bado ni wadogo, kwa hiyo ndo hivyo.
Kirudi kwako Captain Said Abui. Kulikuwa na tetesi kwamba kikosi chenu bado timu haijaingiana sana kwa sababu wachezaji hawakuwa na uzoefu wa kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu. Tatizo hili likoje kwa hivi sasa?
Kwa sasa tatizo hilo limeondoka, tupo sawa, sababu kweli tulikuwa hatuna communication katika timu, kwa sababu ni tuseme ni timu changa ndo kwanza imeanza, tuna kama mwaka sasa hivi toka ianze, lakini kadri siku zinavyokwenda watu vijana wanajitokeza na mwamko unakuwa mkubwa, kwa hiyo combination inakuwa nzuri kwenye timu. Kwa
Ukiwa kama captain, umechukua mikakati gani kuhakikisha unaiweka timu pamoja na inacheza kama timu moja na sio kila mchezaji na uchezaji wake kama ilivyokuwa hapo mwanzo?
ni kuhamasishana tu tucheze kama timu na mashirikiano, kwa sababu mashirikiano katika mpira ndo kitu ambacho kinachoongoza timu na kupata mwelekeo wa timu. Kwa hiyo tunaelewana katika kuelezana.
Nikirudi kwako manager wa timu, unalizungumziaje swala hili?
Ilikuwa kwa sasa ni vizuri, wanaelewana wachezaji wetu. Awali ilikuwa hawajuani, lakini sasa hivi wanaelewana kwa sababu ndo tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo hilo swala sasa hivi halitusumbui tena na tunaona linaenda sawa, na captain pia anaenda nao vizuri, timu ipo sawa.
Kwa kumalizia tu, manager Mundhir, unawaahidi nini washabiki wa timu hii ya Glasgow, tukiwemo sisi binafsi? Unatuahidi nini katika mashindano haya magumu na makubwa yatakayofanyika Brussels wiki ijayo, ikiwa mnashiriki kwa mara ya kwanza?
Tunawaahidi wapenzi wetu wote kwamba tutawafurahisha, na kuwafurahisha ni sisi kufanya vizuri, na tushazungumza na wachezaji wetu, kwa hiyo wao wasubiri ushindi tu. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyoahidi.